Wasahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Yule simba aliposimama kando ya bahari, maji yalitulia tuli, ni kama kwamba yalikuwa yakimwogopa yule simba. Halafu simba akanguruma. Maji hayo yaliogopa, yakatetemeka, yakaonekana yakitetemeka. Kisha simba akayakodolea macho. Maji hayo yakatulia tena tuli, na yakaomba simba msamaha. Mwanafunzi, najua umeshangaa, kwani leo twajifunza kuhusu hadithi? La hasha. Nimetumia mfano huo kukuelekeza katika somo letu. Umesikia kuwa maji yalitulia kama kwamba yalikuwa yakimwogopa simba. Swali langu ni je, maji yaweza yakaogopa? Kwani maji yana uhai? Maji yaweza yakatetemeka kwa woga na wasiwasi? Maji hayana uhai. Maji yaweza yakaomba msamaha? Maji hayana uhai. Lakini nimeyafanya maji kuwa na sifa za kibinadamu. Maji yawe kama mtu, yatetemeke yanapoogopa, yaombe msamaha, yatulie. Sasa mbinu hiyo huwa yaitwa tashhisi ama uhuishi au uhuishaji. Tashhisi au uhuishi ama uhaishaji ni tamathali ya usemi ya kuvipa vitu visivyokuwa na uhai, unavifanya viwe na sifa za kibinadamu. Umefahamu mambo hayo? Mimi ni mwalimu wako Mwinyi Masharubu. Hebu tuone mifano mingine ya tashhisi ama uhuishi au uhaishaji. Ninaposema nilipoenda kwake kumtafuta, nikabisha pale mlangoni, sikupata jibu. Mlango ulinikodolea macho. Ona, mlango una macho? Hauna. Sasa ninamaanisha nini kwamba mlango ulinikodolea macho? Kwa maana kwamba sikupata wa kunifungulia. Sasa nimeufanya mlango ukawa kama binadamu ambaye hukodoa nini? Macho. Au niseme hivi kuwa hebu sikiliza hii. Niseme kwamba alitii amri ya moyo wake. Swali ni je, moyo una uwezo wa kutoa amri? Labda moyo ukakwambia usithubutu kwenda, huo ni moyo unaokuambia hivyo. Moyo una mdomo wa kutoa amri? Moyo hauna mdomo wa kutoa amri, lakini nimeufanya moyo ukawa na sifa za kibinadamu, ambapo unatoa amri, amri ambazo zinafuatwa, zinatekelezwa. Sasa hiyo ni tashhisi au uhuishi ama uhaishaji. Ni sifa kuvipa vitu visivyokuwa na uhai, wavifanya viwe kama binadamu. Au nikisema moto mkubwa ulitokea ukaanza kumeza nyumba nzima nzima. Oh! Moto una mdomo, moto waweza kumeza. Lakini sasa naposema moto ulianza kumeza nyumba nzima nzima, Nimeufanya moto kuwa kama zimwi ama jitu linalomeza. Kile ninachomaanisha ni kwamba moto uliwaka sana, moto ulianza kuiunguza au kuiteketeza nyumba nzima. Huko ndiko kuzipa sifa za kibinadamu vitu ambavyo havina nini? Uhai. Na tumesema tamathali ya usemi ya kuzipa sifa za kibinadamu vitu visivyokuwa na uhai ni tashhisi. Kutokana na neno hisia, unavipa vitu vivyo ni hisia au uhuishi ama uhaishaji. Ama ninaposema hivi kuwa simu iligoma kufanya kazi, simu iligoma kufanya kazi. Sasa simu ni mtu, unajua mtu ndiye atagoma aseme leo sifanyi kazi hiyo abadan katani, liwe liwalo. Lakini sasa simu haina uhai. Lakini ninaposema simu iligoma kufanya kazi, ina maana kuwa simu ilikataa kufanya kazi. Mifano mingine nisemapo, nilipoenda kitandani kisha nikajilaza, usingizi ulinipokea kwa mikono miwili. Usingizi ulinipokea kwa mikono miwili. Swali ni je, usingizi mwanzo una mikono? Usingizi mwanzo waweza ukampokelea mtu? La hasha. Nimeufanya usingizi ukawa kama mtu ambao unanikaribisha kwa mikono miwili pale kitandani. Hiyo ndio huitwa tashhisi au uhuishi ama uhaishaji. Katika kitabu hiki ambacho chaitwa Ufunguo wa KCPE, Ufunguo wa KCPE, ipo sentensi moja hapa ambayo imenifurahisha sana. Yasema hivi: mambo aliyoambiwa yalimtonesha moyo na kumtoa machozi kapakapa. Mambo aliyoambiwa yalimtonesha moyo na kumtoa machozi kapakapa. Machozi ambayo yangeweza kujaza bahari. Machozi ambayo yangeweza kujaza bahari. Mwanafunzi, mtazamaji, msikilizaji, wajua bahari? Hebu chukulia kwa mfano bahari ya Hindi au bahari ya Pasifiki au bahari ya Atlantiki au bahari ya Shamu. Eti sasa bahari hiyo iwe hamna hata tone la maji. Uambiwe jambo likutoneshe moyo, utokwe na machozi kapakapa, machozi ambayo yanaweza yakajaza bahari ya Shamu au bahari ya Hindi au bahari ya Pasifiki au bahari ya Atlantiki. Yawezekana? Wewe huoni kwamba nimetia chumvi? Huoni kwamba nimeongeza habari za uongo kidogo? Sa hiyo ni tamathali ya usemi. Tamathali hii ya usemi ambayo huwa ni ya kuongezea maneno yasiyo ya kikweli katika kutilia mkazo jambo fulani, hiyo huitwa chuku. Kule ni kupiga chuku. Ushafahamu? Sasa kule kusema alilia machozi kapakapa, machozi ambayo yangejaza nini? Bahari. Ushanipata hapo? Manake huwezi ukalia machozi yakajaa nini? Bahari. Au sikiliza, niseme hivi. Huyo mwizi wacha tu, aweza akaiba sukari ikiwa ndani ya chai. Oh, mashallah. Hebu fikiria kuhusu mwizi ambaye yuaingia ndani ya chai kisha yuaiba sukari. Yawezekana? Haiwezekani. Lakini nimetumia hali hiyo ya kutia chumvi kujaribu kuonesha jinsi mtu fulani alivyo mwizi.
Kwamba yuwaweza hata kuiba sukari ikiwa ndani ya chai, lakini katika hali ya halisia ya mambo haiwezekani. Au nikasema hivi, yeye ni mrefu zaidi, eti aweza kukaushia akinawa mikono. Si wajua kule kunawa mikono, akinawa mikono yeye hukaushia mikono yake kando ya jua. Sasa hebu tazama, jua liko sijui maili ngapi, kilomita elfu ngapi, eti mtu amenawa mikono, lakini kwa jinsi alivyo mrefu anaenda kwenye jua kisha anakausha mikono yake kwenye kando ya jua. Katika hali halisia yawezekana? Hebu fikiria mkono ambao unatoka hapa hadi kwenye jua. Kile ninachojaribu kuonyesha ni jinsi mtu huyo alivyo mrefu. Sasa hii jinsi nilivyokuelekeza ni tamathali ya lugha ya kuongezea chumvi au kuongezea maneno ya uongo kidogo, kujaribu kutilia mkazo jambo ambalo nataka kueleza. Au kasema, mjomba wangu ni msemaji sana, azungumzapo hamezi mate, aweza kuyatamka maneno 300 katika muda wa dakika moja. Sasa hebu fikiria, muda wa dakika moja uwe umetamka maneno 300. Je, katika hali halisia yawezekana? Haiwezekani. Lakini sasa nataka kuonesha kwamba yeye ni mzungumzaji mno, husema sana, eti waweza kuyasema maneno 200 katika muda wa dakika moja. Sasa mbinu hiyo ya kuongezea chumvi huitwa chuku. Huitwa chuku. Twende katika tamathali inayofuata ya usemi. Katika mojawapo ya hadithi zisimuliwazo, ipo hadithi husimuliwa kwamba alikuwapo bepari mmoja. Bepari ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye alikuwa na duka kuu, alikuwa yuauza vitu vingi. Na siku moja ukatokea mkasa wa moto mle ndani ya duka kuu la bepari huyu. Na huyu bepari, kutokana na jinsi alivyokuwa mtu mwenye tamaa mno, mtu mbinafsi mno, mtu ambaye yuwapenda pesa hata zaidi ya utu, alikuwa hana utu. Wajua alifanya nini? Aliwaagiza mabawabu wafunge milango yote, ikafungwa ndiki kiki. Eti kwa sababu gani? Eti alikuwa akihofia mali yake isiibwe. Sasa itaibwa na watu ambao wanakimbia wakikimbiza roho zao. Ajabu ya maajabu ya kuajabiwa na waajabiao maajabu ya kuajabiwa ni kwamba moto ulichomeka, hata bepari mwenyewe aliteketea na kufia mle ndani ya moto huo. Sasa waonaje mambo hayo? Mambo hayo ni kinyume na matarajio kabisa. Tusingetarajia mtu afanye hivyo. Jambo ambalo tungetarajia ni kwamba angeagiza malango yafunguliwe wazi ili kila mtu aweze kuokoa nafsi yake, hata yeye binafsi. Sasa wakati ambapo mambo hufanyika kinyume na matarajio, tamathali hiyo ya usemi huwa twaita kinaya au stihizai. Kinaya. Kinaya ni mambo yaliyo kinyume na matarajio. Au nikasema hivi, tazama mfano huu. Tajiri huyo alienda kukopa pesa kutoka kwa fukara, kutoka kwa fukara, kutoka kwa fukara. Rafiki yangu, waisikiaje sentensi hii? Eti tajiri huyo, tajiri mtajika, aenda kukopa pesa kutoka kwa fukara fukarike, yule yahe asiyekuwa hata na rehe ya fulusi.
Sasa jambo hili ni kinaya kikubwa, ni kinyume na matarajio, kwamba tusingetarajia tajiri aende akakope kutoka kwa maskini, tungetarajia iwe vinginevyo, kwamba maskini ndiye aende akope kutoka kwa tajiri. Sasa mambo yafanyikapo kinyume na matarajio, huwa twasema hicho ni kinaya. Ushafahamu? Au itukie hivi kuwa mtu aonekanaye mwenye nguvu zaidi ashindwe kubeba zigo, kisha mtu kifyefye tu, mtu mnyonge mwembamba mwembamba tu hivi ambaye anaonekana dhaifu kama mkufu, akaja lile zigo ambalo lile mtu mwenye nguvu alishindwa kulibeba, akalibeba tena kwa kidole chake kidogo, itakuwa ni kinaya kikubwa. Kwa hivyo tamathali ya usemi ambapo mambo hutukia kinyume na matarajio huitwa kinaya au stihizai. Umepata mambo hayo? Ili kupata video nyingine nyingi kuhusiana na tamathali hizo nyingine za usemi, subscribe kwenye chaneli hii. Sambaza video hizi ziwafikie marafiki zako, ndugu zako, makomredi zako na mtu yeyote ambao unahisi kuwa akisikiliza na kufuatilizia video hizi atafanikiwa. Nimekuwa mwalimu wako, mwalimu akupendaye, mwalimu anayekuenzi, mwalimu anayekuthamini, Mwinyi Masharubu.